Sasa tunajua kabisa kwamba CPU ambayo tunaita microprocessor inatambua 0 na 1, 0 na 1. Unaona bwana? Yaani inatambua hizi kwa sababu ndani kabisa inapofanya kazi kuna transistors mule ndani. Sasa hizi transistors ziko kwenye state, yani kwamba kuna inaweza kawa na value either 0 au 1, yani zina alternate katika hizi hali mbili. Kuna state ya 0 na 1. Sasa kama ndivyo hivyo CPU inavyo operate kwamba kwenye 0 na 1, kwa sababu ina billions of transistors. Kuna CPU mpaka sasa hivi nafikiri Apple juzi wamezindua CPU yao moja ambayo wataitumia kwenye hizi MacBooks ambazo ni mpya, ni kwamba ina 16 billion transistors ndani. Kwa hiyo ina bilioni 16 transistors ziko built kwenye chip kadogo tu kako hivi. Sasa kama ndivyo hivyo basi CPU inafanya kazi kwenye 0 na 1. Inakuwaje sasa programu yetu, kitu gani kinatokea mpaka CPU iweze kujua kwamba huu mtiririko wa 0 na 1 ili iweze kuufanyia kazi? Hilo ndio swala la msingi kwamba tunawezaje kuchukua source file inamaanisha ni file la kawaida tu ambalo limeandikwa na binadamu kama programmer. Mara nyingi haya faili yanaandikwa na watu ambao wanaitwa developer, developers au wanajiita programmers, programmer. Sasa hawa programmer kazi yao kubwa hasa ni kutumia lugha fulani ya kompyuta inaitwa programming language, inaweza kawa Java, C, Objective C, Swift au Pascal au language ziko nyingi, JavaScript ziko nyingi hizi language. Wanachukua ile file alafu ukichukua source file ili utengeneze ili kompyuta iliweze kulitambua, ambayo kompyuta inatambua 0 na 1. Kinachotokea ni kwamba hatua ya kwanza kabisa unaandika source file. Kwenye source file inamaanisha tu kwamba tuchukue function ndogo tu kwamba kwenye C kuna function maarufu sana inaitwa void main, ni function ambayo haireturn kitu chochote, alafu unaweza kusema labda i print f hello world hivi. Sasa alafu hivi. Kwa hiyo kwa kifupi tukichukua hili file la kwetu hili tuliite kama f1.c, ili hapa file. Tukilichukua hili file tukitaka kompyuta iweze kulitambua kule juu kwamba tuliingize mpaka liweze kusomeka kwenye kompyuta. Kinachofanyika, hatua ya kwanza of course ndio kuliandika file yenyewe. Hatua ya pili kinachotokea ni kuna kitu kingine tunatumia, kuna kitu kinaitwa compiler. Compiler. Compiler ni tool, ni kifaa. Japokuwa ni program. Kifaa chenyewe inamaanisha ni program. Ni program maalum ambayo kazi yake ni kubadilisha ile source file. Inabadilisha ile source file ambayo umeliandika wewe programmer. Inaicompile, inatengeneza kitu kingine kinaitwa object file. Object file. Object file. Inatengeneza object. Sasa kisha tengeneza hizo object au tuite obj. Ikitengeneza hiyo object, object ni nini? Object inakuwa ni file ambalo mara nyingi na lenyewe linakuwa na machine instructions. Linakuwa na machine instruction. Yaani ukilifungua hili utakuta ndani mule kama kuna herufi A, B, C, D, 0, 1, 2, 3. Yaani kuna kitu kama hichi. Lakini kwa kifupi hizi inakuwa ni hexadecimal number. Hexadecimal number tutakuja kuongelea number system kwenye computer. Kuna aina nyingi za namba, lakini mara nyingi namba ambazo tunazitumia kuna binary na kuna hexadecimal. Na pia kuna hizi namba ambazo tumezizoea 1 2 3 ambazo ni human numbers. Kwa hiyo hatua ya pili inapelekwa kwenye object file. Sasa ili tupate binary tunachukua kwamba kitu cha msingi kabisa, hatua ya tatu inayofanyika ni kwamba tunachukua ile object file tunaliingiza kwenye kitu kinaitwa linker. Linker naye ni program maalum special kwa ajili ya kutengeneza program nyingine. Kwa hiyo tukiingiza kwenye linker, kinachotokea ni kwamba tunapata executable. Tunapata executable binary. Kwa hiyo linker kazi yake ni kuchukua object file, kwa sababu hii object file mara nyingi likitoka kwenye, ukicompile file ukapata object file, kitakachotokea ni kwamba object file inakuwa na kuna kitu tunaita unresolved symbols, kwa sababu unaposema printf, printf ni mfano katika hii source file kuna function inaitwa printf. Printf hii ni iko kwenye standard library. Hii standard library ni kama built in kwenye operating system.
Iko supplied in operating system ya labda mfano Linux au Windows au whatever. Kwa hiyo mara nyingi hii function kwa sababu iko kwenye standard library, ukicompile kwenda kwenye object file, kitakachotokea ni kwamba hizi symbol ambazo ili file limereference, kwa sababu tumereference hii function ambayo sio ya kwetu, inakuwa iko unresolved kwenye object file ambayo iko generated hapa na compiler. Hizi symbol zinakuwa haziko nini? Haziko resolved. Yaani inamaanisha kwamba kama haziko included moja kwa moja. Kwa hiyo linker kazi yake sasa itakachofanya, itachukua zile symbol zingine zote ambazo faili lako lilizirefer wakati unaandika ile program. Litachukua mafaili ya watu wengine, yani litachukua zile labda shared library, shared lib, unaona dot so mfano kwenye Linux kule, au object nyingine, object 1, object 2, inategemeana ulirefer library ngapi wakati unatengeneza ile source file lako. Kwa hiyo itachukua na haya mafaili, alafu kwa wakati mmoja sasa ita link hizi library. Ikizilink hizi library ndio ita generate final product ambayo itakuwa ni binary file sasa. Ni binary. Sasa hili binary file kwa kawaida of course linakuwa kama utalifungua ndani, sawa? Tutasema labda binary reader. Yaani unahitaji tool maalum uweze kulisoma hili file. Ukisema unalifungua na labda na sijui tufungue na nini? Tufungue na notepad. Utaona kabisa kama kuna garbage ndani, yani kuna vitu ambavyo havieleweki yani. Lakini ukitaka kulifungua na binary hexadecimal reader mfano au labda binary reader, tuchukue tool nyingine mfano hexdump, hexdump. Hii ina uwezo wa kulitambua lile faili na unaweza kaona kabisa jinsi lile faili lilivyo kwa ndani. Unaweza kaanza kuona mtiririko pale, una A B C D 0 1 2 3 4. Unaona, mara nyingi hizi zinakuwa ni hexadecimal numbers. Hexadecimal number tutakuja kuzizungumzia baadaye, ni namba fulani hivi ambazo kompyuta pia inazitambua. Sasa kwa nini zinakuwa packaged kwenye hexadecimal? Ni kwa sababu ya ku manage space, kwa sababu ya kutunza space, kwa sababu la sivyo mafaili pia yangekuwa makubwa sana kama tukiweka kwenye binary form, yani kwenye string ya 0 na 1 peke yake. Sasa kinachotokea ni kwamba ukiwa na binary file, tumesema kwamba kwenye CPU kama hii ndio anwani ambayo CPU inatakiwa isome kutoka kwenye binary file, kitu ambacho kinatokea, kuna kitu kinaitwa decoding. Decoding. Sasa kwenye kudecode hizi instruction ni kwamba kinachofanyika kwenye CPU kule, CPU ambayo ndio tunaita processor yetu, kuna kitengo maalumu ambacho kinaitwa decoder. Yaani yule mtengenezaji wa CPU kwenye hizi modern CPU, tunazungumzia CPU ambazo zime advance kama sasa hivi kama kwenye CPU za Intel, hizi CPU za Intel za sasa hivi ambazo labda ni 64 bit au ni kitu gani, kunakuwa na kitengo maalum ambacho kinaitwa decoder. CPU inakuwa ina mambo mengi sana, tutaizungumzia kila kimoja kimoja, lakini at least kuna kitengo cha kudecode hizi instruction. Sasa kwa hiyo ukichukua instruction yako labda ya A B C D, unaona, alafu moja hii hapa itavunjwa vunjwa na ile decoder. Decoder itaivunja vunja hii instruction, itaivunja vunja hii anwani maalumu hii, itaipeleka kwenda kwenye sifuri na moja moja. Unaona bwana, sifuri na moja moja. Sasa hizi sifuri na moja moja, kitakachotokea ni kwamba hizi ndio zitaenda kuwa anwani maalumu kwenda kwenye hardware kabisa, yani kwenda kwenye zile line za CPU, kwenye zile nyaya, yani namaanisha kwenye kwenda kuactivate zile transistor zenyewe, kwamba transistor fulani inatakiwa iwe activated kwa sababu state ya hapa ni 1, nyingine inatakiwa iwe off, nyingine inatakiwa iwe 1, nyingine inatakiwa iwe 0, inatakiwa iwe off, nyingine inatakiwa iwe 1. Kwa hiyo kwa kifupi, baada ya kudecode tunapata labda tunapata hizi binary numbers ambazo ni sifuri na moja moja. Sasa hizi binary numbers ndizo ambazo zinaenda kuactivate certain transistors. Na certain transistors, transistor kule ndani kwa kifupi zimewekwa kwenye system za nyaya nyaya tu. Umeona bwana kwamba kuna system za nyaya nyaya mule ndani. Kwa hiyo kwa kifupi, maanake kutokana na huu mtiririko uliopo hapa, kama hii value ni moja, maanake ni kwamba hii inatakiwa iwe active, nyingine inatakiwa iwe 0, hivyo na hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndio zitakuwa operation kabisa ndani ya processor yenyewe inavyofanya kazi. Kwa hiyo decoder kazi yake ni kuvunja zile address Ambazo tumezipata kwenye binary file letu lile ambalo linakuwa na anwani maalum kama hizi hapa zinakuwa. Ukilifungua binary file utalikuta liko kwenye mtiririko kama namba kama A B C D 0 1 2 3, lakini kwa sababu hizi ni hexadecimal, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hexadecimal na binary. Binary inamaanisha zile sifuri na moja moja. Decoder itaenda itachukua hii anwani, decoder itachukua hii anwani alafu itaingiza, kwa sababu decoder iko kwenye CPU pia, itaivunja itaipeleka kwenye sifuri na moja moja. Kwa hiyo hapa ndio utapata final product ambayo kompyuta kabisa yani inaifanyia kazi kwenye transistors husika kutokana na zile address ambayo imekuwa programmed. Sasa na nimeshasema kwamba zile address, nakumbuka pale nilisema kuna kitu kinaitwa kwenye CPU kuna kitu kinaitwa opcodes. Opcodes inaitwa instruction codes. Kila vendor wa processor lazima asupply manual maalum ambaye atasema kwamba mimi CPU yangu ina uwezo kufanya hizi operation mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni operation codes. Anasema kwamba labda niweza kujumlisha, yeah. Na ili uweze kujumlisha namba mbili kwenye CPU yangu, maana yake mimi kwamba operation code yangu labda ni namba 80. Unaona bwana, japokuwa hii namba 80 ni special interrupt number. Lakini kwa kifupi tuchukue kama mfano tu kwamba ili uweze kujumlisha namba mbili basi operation code yake ni namba 80. Kwa hiyo tukipata sequence, tukipata mtiririko wa ule pale wa address hii tukaudecode ukaenda kwenye binary hii na hii anwani ya kwanza kuangaliwa labda ndio hii value ambayo baada ya kupeleka kwenye sifuri na moja moja tukidecode labda namba 80 tukapata labda ni hivi kitu kama hichi mfano. Kwanza kabisa hizi bits za kwanza ni kama itakuwa inasoma kuna kitu kinaitwa Little Endian na Big Endian. Anyway, tuchukulie tu kwamba kwa kusimplify hayo mambo mengine tutaingia deep baadaye. Tuchukulie kwamba labda hizi bits za kwanza hizi labda ni kwa ajili ya instruction yetu ambayo ni kujumlisha namba mbili, alafu sequence nyingine inayofuata ni kwa ajili labda ya argument ya kwanza, alafu hii nyingine inayofuata labda ni argument ya pili. Kwa hiyo itakachofanya maana yake ni kwamba itazijumlisha hizi argument A, A1 na A2, alafu mwisho wa siku itatoa jibu, labda itastore kwenye register fulani. Kwa hiyo kama unavyoona hii ndio ni namna ambayo tunaweza tukalitoa source file kutoka kwenye high language kule juu tukalipeleka kwenye binary. Tukishalipeleka kwenye binary, binary linakuwa packaged kama hexadecimal numbers. Tutaangalia deep hexadecimals zikoje, lakini lengo la kufanya hivi ni kupunguza space. Kwa hiyo ni vizuri yakawa packaged kama mafaili yote ya binary yanakuwa packaged kama hexadecimals. Alafu kwenye hexadecimals ndio CPU inaweza kaifanyia kazi, lakini ndani kuna kitengo cha kudecode. Ikisha decode inapata string ya 0 na 1 ambayo ndio inaifanyia kazi. Kwa hiyo kwa masomo mengine nafikiri tutaendelea kujifunza zaidi.